Ndiye mwasisi wa golf jeshini. Mwenyekiti wa chama cha golf Tanzania Chris Martin, tunashukuru sana kwa ujio wako katika eneo hili. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele, mwenyekiti wa TPDF Lugalo Golf Club Brigadier General mstaafu Michael Luongo, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi, maafisa jenerali mliopo, natambua uwepo wa Brigadier General mstaafu Mbilinyi, yeye nina historia naye nzuri tu. Mbilinyi amekuwa mwalimu wangu kadeti, unamwona mwili wake, amenifundisha kadeti, lakini amenifundisha staff college ule ule haujabadilika, lakini nadhani ni kwa sababu ya michezo. Asante sana. Maafisa wakuu mliopo, maafisa askari, kuwepo TPDF Sergeant Major, watumishi wa umma mliopo, ndugu zangu wanahabari, karibuni sana katika tukio hili muhimu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Awali ya yote, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kuweza kutukutanisha eneo hili katika uwanja wa golf Dodoma. Niwashukuru kamati ya ujenzi wa uwanja huu wa golf Dodoma kwa kunialika kuja kuweka jiwe la msingi katika uwanja huu ambao nadhani Dodoma ni wa kwanza na wa pili kujengwa na jeshi hapa nchini. Heshima mlionitunuku ni kubwa sana, asanteni sana. Vile vile ni ushukuru uongozi wa Golf Taifa kwa ushirikiano mzuri na miongozo mizuri ambayo imeiwezesha mchezo huu wa golf kukua na kujitanua, na hatimaye tunajenga uwanja mwingine wa gofu hapa Dodoma. Hii ni hatua kubwa katika kukuza mchezo huu hapa nchini, japo ninatambua kwamba bado safari ni ndefu hadi mchezo huu uwe maarufu kama michezo mingine, kwa sababu tulizoea michezo Gymkhana. Gymkhana jina linatokana sio la Kitanzania. Gymkhana Dar es Salaam, Gymkhana Arusha, sijui Gymkhana wapi, ni la Kihindi hindi hivi, kizungu kizungu hivi. Sasa sisi wa Tanzania wazawa, inaonekana hatuna utamaduni huo wa kucheza golf. Shukrani zangu nyingi zimwendee Afande Jenerali Waitara, mkuu wa majeshi mstaafu, kwa kuwa na wazo la kuanzisha mchezo huu wa golf na kujenga kiwanja cha kwanza hapa Tanzania pale Lugalo. Ninamshukuru sana kwa juhudi zake. Leo mchezo huu unapata umaarufu, wanajeshi kadhaa wameanza kucheza, raia wengi pia wamevutiwa na kucheza mchezo huu, na timu yetu ya TPDF Lugalo Golf Club imeshiriki na kupata mafanikio makubwa kitaifa na kimataifa. Ni mategemeo yangu kwamba baadaye tutakuwa na viwanja nchi nzima. Asante sana Afande Waitara, na hongera sana. Afande Waitara amekuwa mkuu wangu nilipotoka kadeti nikiwa afisa mdogo na nyota moja, nilianzia kazi kwenye kikosi chake akiwa CO Nachingwea. Na kwa kuwa wakati huo nilikuwa ni kijana ninayependa michezo, na nadhani aliniona ninavyohangaika kucheza cheza kila wakati, akanikabidhi sports officer wa kikosi, na mimi nikaorganize michezo mingi, haikuwepo pale kikosini. Basketball haukuwepo, na mimi kwa sababu nilikuwa mchezaji wa basket nikahakikisha nimetengeneza uwanja, nimetengeneza na timu, na timu ile ikashiriki michezo wakati ule tunaita interbattalions katika brigade. Afande akaniteua nitengeneze timu niipeleke kwenye mashindano, na timu yetu ikafanya vizuri. Nilipofika kwenye interbattalions kule tukachagua timu ya brigade ila kuwakilisha interbrigades kwenye mashindano ya division. Sasa kwa uchezaji wangu wakasema wewe tutengenezee timu ya brigade, nikawa mkufunzi, wanasema coach, lakini coach mchezaji. Nikaenda nikabaki. Afande Waitara anauliza mbona Usori hajarudi? Anasema yuko huko anapeleka timu kwenye division Interbrigades. Kufika kwenye Interbrigades nikawa tena mmoja wa wachezaji katika division Interdivisions, michezo ya majeshi. Nikabaki kule kama miezi mitatu hivi. Niliporudi kikosini, Afande Waitara aliniambia hujaajiriwa kucheza, umeajiriwa kufanya kazi ya jeshi. Akaanza kunipeleka detach, nitoke kikosini niende huko kwenye mipaka sasa, Masasi, Masuguru, Mtwara. Nikafanya kazi vizuri tu, na nyota yangu ya pili aniletea nikiwa detach ya Uruteni. Basi nimeendelea kujenga immunity hiyo, kucheza michezo lakini ulinzi nikazoea. Kwa hiyo haikuwa tatizo kwangu. Na bahati nzuri niliporudi tu akaniombea kwenda course Platoon Commanders from 17 wakati huo. Basi nikaimarika. Wakati nakaribia kumaliza kozi, yeye akahamishwa akarudishwa wizarani, na mimi nilipomaliza kozi nikahamishwa nikaletwa brigade headquarters kwa staff officer. Ninaifahamu, nimeicheza, isipokuwa gofu ndio nilikuwa sijacheza. Umuhimu wa michezo kwa watu wa umri wa kada zote unajulikana bayana, hivyo sina haja ya kuuzungumzia kwa undani. Uwanja huu utakapokamilika, ikiwa ni pamoja na miundombinu mingine kama alivyoitamka mwenyekiti wa kamati, itawezesha watu mbalimbali kukusanyika kupata huduma na burudani. Hapa panaweza kuwa kituo muhimu sana kwa watu.
Nia ya kuleta maendeleo ya jiji letu na taifa kwa ujumla. Na kama mwenyekiti wa Tanzania Golf Union alivyosema, lazima tuweke vile vile academy hapa, watu wengi wapate maarifa ambayo ni formal, wafundishwe. Katika Afrika ametuambia iko South Africa na Misri peke yake, basi Tanzania hiyo ya tatu, na sisi tutaweka vizuri. Lakini tunalo eneo kubwa hapa kidogo, tutapunguza kidogo eneo la mafunzo, tuweke hata zoo ili utalii uwe combined, tuweke wanyama kidogo hapa, basi utalii wa mchezo wa golf, lakini utalii vile vile wa kuona wanyama mbalimbali, ikiwezekana wale the big five nao wanaweza kawepo hapa. Zaidi ya hapo, jiji letu ambalo sasa ndio makao makuu ya nchi litaweza kupokea wageni mbalimbali mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali duniani na kuwafanya wakae hapa muda mrefu, kwa kuwa miundombinu ya kuwahifadhi na kuwaburudisha itakuwepo. Jambo hili ni jema kwa kuwa litatoa fursa kwa jiji kujiongezea kipato kutokana na wageni hao. Aidha, wananchi wa jiji la Dodoma naamini watajipatia ajira za moja kwa moja na pengine zisizo za moja kwa moja kutokana na miundombinu hii na ujio wa wageni mbalimbali. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maelezo na michoro mbalimbali tuliyoonyeshwa hapa inaonyesha mandhari nzuri ya kuvutia pale miundombinu ya viwanja, hoteli ya nyota 5, mabwawa ya kuogelea na kituo cha michezo vitakapokamilika. Kwa ujumla wake, miundombinu hii itazidi kuboresha mandhari ya jiji letu na kulifanya la kupendeza sana. Niwaombe wadau mbalimbali kutokata tamaa, bali muendeleze ubunifu wa aina hii ili jiji letu liendelee kupendeza na kuwa maarufu. Vituo vya michezo kama hivi ni sehemu ya watu mbalimbali kukutana na kubadilishana mawazo. Kwetu sisi wanajeshi, hii ni sehemu muhimu ambapo wanajeshi watashirikiana na wananchi katika burudani na kujipatia pia huduma mbalimbali. Kwa maana nyingine, hii ni njia ya kuliweka karibu na wanajeshi jeshi lao, kwa kuwa hili ni jeshi la wananchi, kama ambavyo wakati wote ninatamka kwamba wanajeshi wetu wanatokana na wananchi, ni sehemu ya wananchi. Hatuna budi kuwa karibu na wananchi. Jiji letu la Dodoma linahitaji miundombinu mingi ya kisasa kuweza kukidhi mahitaji mbalimbali kama makao makuu ya nchi. Miundombinu hii inaendelea kupunguza uhaba wa miundombinu katika jiji, mfano hoteli kubwa kubwa za kisasa. Ubunifu kama huu unasaidia serikali yetu katika jitihada za kuongeza kiwango cha miundombinu katika makao makuu ya nchi ili shughuli mbalimbali ziweze kufanyika. Sasa hivi bado wanadiplomasia wengi wanasita kuja Dodoma kwa sababu ya miundombinu bado haijakidhi mahitaji. Nitumie fursa hii kuwahamasisha wadau wengine wa maendeleo kuendelea kujenga na kuweka miundombinu mbalimbali ikiwa ni kama vitega uchumi, lakini ikisaidia kupunguza uhaba wa hiyo miundombinu na pia uhaba wa ajira katika jiji la Dodoma. Kwa upande mwingine, miundombinu kama hii itakuwa chanzo cha mapato kwa mamlaka za jiji la Dodoma na uchumi wa nchi kwa ujumla.
Ambiwa kiwanja cha golf na mabwawa ya kuogelea yatakayojengwa hapa ni kiwango cha Olympic. Kwa maana hiyo, shughuli za michezo kimataifa zinaweza kuja kufanyika hapa hapa siku za mbeleni. Pia mara moja moja wachezaji na watu wengine mashuhuri duniani wanaweza kututembelea, hivyo kuendelea kuitangaza nchi yetu na jiji letu la Dodoma. Nitoe shukrani zangu kwa uongozi wa jiji la Dodoma kwa kuendelea kutoa miongozo na ushirikiano kwa jeshi, hususan katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Rai yangu kwa mamlaka mbalimbali za serikali yetu ni kuendelea na ushirikiano huo ili tuliwezeshe jiji letu kuwa na miundombinu ya kutosha na ya kisasa, na hivyo kuwa na hadhi ya makao makuu ya nchi katika karne ya 21. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nirudie tena kuishukuru kamati kwa ubunifu mnaoendelea kuufanya, kwa kuwa pamoja na kuliweka jeshi karibu na wananchi, miundombinu hii itakuwa chanzo cha ajira na uchumi kwa watu na jiji la Dodoma. Nikushukuru sana Afande Waitara kwa kuanzisha mchezo huu wa gofu jeshini, ambapo leo tunashuhudia maendeleo makubwa ya mchezo huu. Niwaombe wote mnaonisikiliza na hasa majenerali wenzangu, kama ambavyo tumeaswa, tujiunge, tuunge mkono juhudi hizi zinazofanywa na wenzetu ili jiji letu na mchezo huu uweze kupata umaarufu zaidi na kuungwa mkono na walio wengi na kupata sura ya kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.